Naam, tukitokea huko DRC tunaelekea Sudani ambapo waandamanaji wa nchi hiyo wameendelea na maandamano wakiwataka viongozi wa kijeshi kuacha madaraka mara moja na kutayarisha njia ya kuwepo utawala wa mpito wa kiraia, huku wakiendelea kupinga kuondoka kwenye uwanja wa nje ya Wizara ya Ulinzi. Katika juhudi za kuwaridhisha waandamanaji, kiongozi mpya wa kijeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan alimfukuza kazi mwendesha mkuu wa mashtaka Omer Ahmed Mohamed, jambo ambalo halijawaridhisha waandamanaji. Na shirika la habari la Sudan linaripoti kwamba baraza la mpito la kijeshi TMC limeamuru benki kuu kuchunguza shughuli zote za kifedha tangu Aprili 1 na kuzuia fedha zote ambazo zinashukiwa si halali. Maandamano ya barabarani hivi sasa yamegeuka kuwa sherehe na waandamanaji walionekana na furaha na kuimba, wengine wakiwahudumia watu chai njiani. Haya yakiendelea, juhudi za kidiplomasia zinaendelea pia ili kutafuta suluhisho kwa mzozo wa nchi hiyo. Hapo jana mabalozi wa China, Uingereza na Uholanzi walikutana na baraza la mpito la TMC.